Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote ameweza kujibu. By the way, Mama Dangote alikwenda kwenye msiba wa mama yetu, dada yetu Grace Mapunda au Tesa. Alikwenda kwenye ule msiba na baada ya kuwa amefika pale alifanyiwa interview na waandishi wa habari. So baada ya kuwa amefanyiwa interview akaulizwa kwamba vipi kuhusiana na Diamond Platnumz kutokuja kwenye misiba, kwa sababu wanamlalamikia kwamba ni mzembe sana kwenda kwenye misiba. Mama Dangote akawajibu waandishi wa habari kuhusiana na hilo swali kwamba Diamond Platnumz kwa nini haendagi kwenye misiba. Jibu la Mama Dangote ni hili hapa.
Kuna baadhi ya wasanii ambao na watu maarufu pia wanaposti tu mitandaoni kwamba fulani rest in peace, rest salama. Unahisi inatosha kuonesha kwamba ni wameguswa kwa namna gani?
Hiyo kuposti, naona kila mtu anavyopenda mwenyewe kuposti. Unaweza ukaguswa na usiposti. Mimi nimeguswa na sijaposti. Mimi siposti hata nikinani mtu akifariki, lakini nakuwa nimeguswa ndani ya roho.
Nimezungumza hiyo kwa sababu ukiwa kama mama Diamond, yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanahusishwa kutokuja sana kwenye misiba. Wewe kama mama yake mzazi.
Hayupo. Au hujaona kama yuko nani Mayotte? Toka Mayotte sasa hivi kwa South Africa. Au hujaona? Au mfuatilii?
Lakini sio huu tu.
Anakuja. Anakuja, jua kuja kujaliwa, lakini anakuja kwenye misiba.
Kauli yako kwa wanafamilia, ndugu jamaa na
Nawapa pole sana. Ndio mitihani ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kitachodumu maisha. Wote tunazaliwa na tunakufa. Hakuna mtu atoishi maisha hapa duniani.
Nakushukuru sana.
Asante. Umenipata leo. Una bahati.
So kama ambavyo tumetoka kumsikia mama anasema kwamba kwenye misiba oga anakwenda, lakini kwa sasa yuko alikuwa Mayotte na ametoka Mayotte yuko South Africa. Naona bwana. Kwa hivyo ya Mama Dangote baada ya kuwa amejibu hivyo, huyu akaja akasema kwamba mama mkwe naye da, kaika emoji ya kucheka huyo. Huyu akaja akasema kwamba kwani ukiwa maarufu lazima kwenda kwenye kila msiba? Anasema tunawatesa sana mastaa wetu. Huyu akaja akasema kwamba Dida hakuwepo, kwamba huyu akasema kwamba ndio hakuwepo. Kwa sababu kwamba sasa hutaki kuamini, ratiba zake unazijua, huwa anakujulisha ratiba zake. Tusipende sana kuwalaumu hasa kama huna uthibitisho. Naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba jamani, tusipende sana kuwalaumu mastaa wetu pale ambapo tunakuwa hatuna uthibitisho. Yasa kwamba siku hizi hakuna anayefuatilia Diamond Platnumz, hata awepo asiwepo hatujui. Yakaja akasema wewe ndo hujui. Kwa sababu kwamba naomba kuuliza kitu. Hivi Queen Darleen sio mtoto wake? Kwa jana birthday yake hata hakumposti popote. Pia kwenye bao yake naona ameweka list ya watoto wake wawili tu, lakini Queen Darleen hajamuweka. Yakasa kwamba kwani wewe ni mbongo kweli? Queen Darleen sio dada wa Diamond Platnumz hata kidogo. Huyu akaja akasema kwamba kwani ni dada yake Diamond upande wa kwani ni dada yake Diamond upande wa baba? Yakaja akasema sio wake kweli, kwa sababu kwamba sio mwanae, ni mtoto wa aliyekuwa mumewe Mzee Abdul. Kwa sababu kwamba ndio maana Diamond yuko karibu sana na Queen Darleen, kumaanisha ni mtu na kakake. Kwa sababu kwamba nimeuliza sio kwa ubaya, nataka kujua cause watoto wa 2000 sisi mambo mengine hatujui. Yakaza kwamba wameshare baba sio mama, kwa sababu kwamba na upande wa baba mama kashasema Mzee Abduli sio baba wa Diamond Platnumz. Anasema kwamba hivyo Diamond Platnumz hana undugu wowote na Queen Darleen. Yakaja akasema ndio maana 100% Diamond Platnumz namuona yuko karibu sana na Queen Darleen. Yakaja akasema pia kwamba ngoja nikupe short story. Ukaribu ulikuwa zamani, sasa hivi sio hivyo. Queen Darleen mama yake alikamatwa na madawa akafungwa. Baba yake Mzee Abduli alianza mahusiano na Mama Diamond Platnumz kipindi Mama Diamond Platnumz akiwa na ujauzito wa Diamond. Hivyo Diamond alipozaliwa alidhaniwa ni mtoto wa Mzee Abduli. Wamekuwa pamoja wakidhani wamechangia baba na Queen Darleen. Ndio alianza mambo ya muziki kabla ya Diamond Platnumz, hivyo alikuwa anamchukua kwenye show. Ndio maana Diamond Platnumz alipoanzisha WCB akamuingiza Queen Darleen. Baada ya Queen Darleen kuolewa, ugomvi ukatokea kati ya Esma na Queen Darleen. Mpaka sasa sio kihivo kama zamani, hawana undugu wa damu. Yakaja pia kwamba huyu Platnumz ni nyani zee, kashaota sugu kutotokea kwenye misiba. Sasa kwamba wewe ulienda wanane, sasa kwamba nitakuja kwenye msiba wako. Sasa kwamba hata ukienda eti hata ukienda wa mama yako inafaa. Kwa sababu kwamba mama mbona kama ana kiburi sana jamani. Kwa sababu kwamba kafanya kiburi gani hapo? Kwa sababu kwamba kiburi cha hela, kwa sababu kwamba si ana hela. Kwa sababu kwamba huyu mama ana roho ngumu sana. Kwa sababu kwamba kwa nini? Kwa sababu kwamba ila siku hizi mzazi anamtetea sana mtoto wake. Kwamba ila siku zote mzazi anamtetea sana mtoto wake. Yakasa kwamba kuongea ukweli, kwa sababu kwamba kuposti sio lazima, kufika msibani ndo lazima. Kwa sababu kwamba mama mwanao anapewa sana sapoti na wasanii wenzake. Yakasa pia kwamba umeongea vizuri kabisa mama. Umefika wewe, umemwakilisha mtoto. Kwa sababu kwamba sura ngumu, roho ngumu, kiko wapi? Kufa mbona sote tutakufa jamani. Kwa sababu kwamba watu wa Instagram naombeni vitu used. Sasa kwamba achana nao, sahihi tupo na ile series ya Mwamba wa Gine hapa episode 400 zote au ushazimaliza? Haya bwana. Yakaja akasema kwamba shida sio kwenda, shida ni watu baada ya kuwaza msiba wanaanza kumshangaa Diamond Platnumz. Yakasema pia kwamba twende wote, mnataka nchi kwamba iwakilishwa na nani? Kwa sababu kwamba nampenda sana huyu mama, majibu yake mpaka mwanahabari anakosa cha kuuliza. Yakaja akasema kwamba ni sawa kabisa. Kwa sababu kwamba wote mlio comment mbwa. Sasa kwamba kwani lazima jamani kwenda misibani? Mbona watu mnataka kuwatesa na kuona na kufanya maisha yawe magumu?